Yes, habari gani mpenzi mtazamaji chetu hii ya 5 Yetu Media, na tuna story mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwanza kabisa ni kutake uweze kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media, ambapo huwa tunakusanya taarifa kemkem ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na taarifa kubwa tuliokuwa nao ni kuhusiana na hali ya kisiasa inayoendelea nchini Tanzania. Ikumbuke Agosti 23 siku ya Jumatatu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa mwenyekiti wake Freeman Aikael Mbowe walipanga maandamano ambayo yalitakiwa fanyike siku ya Jumatatu, na mwishowe jeshi la polisi nchini Tanzania liliweza kusimamisha maandamano hayo, kuyapinga vikali na kuweza kuweka maaskari wengi barabarani. Siku moja kabla ya tukio hilo, basi watu waliweza kukamatwa ambao ni maofisa na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliweza kukamatwa na kuweza kuwekwa kwenye vituo mbalimbali vya polisi kufuatia msako mkali ulioendelea, na walipokutwa pale na hatia wakaweza kuwekwa polisi na mpaka wakakatiwa dhamana. Hayo yakizidi kuripuka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, siku moja kesho yake tukashuhudia wimbi kubwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii yakieleza mambo ambayo yamezidi kuendelea kwenye anga za kisiasa. Jambo kubwa lililokuwa likiendelea ni kuhusiana na hatua kadha wa kadha zilizokuwa zikiendelea kuhusiana na Alphan Tundu Lissu pamoja na Freeman Mbowe na viongozi wengine walioweza kukamatwa. Je, watachukua sheria gani? Siku moja Agosti 24, siku ya Jumanne, tukashuhudia taarifa ikipata habari kutoka nchini Uingereza kwenye jarida moja la The Guardian, gazeti moja huko Uingereza likitoa taarifa kwamba kesi ambayo ilikuwa ikiendelea kati ya Millicom dhidi ya Clifford kwamba imezidi kushaimiri, ambapo ilihusisha moja kwa moja kufutwa kazi kwa Clifford ambaye alikuwa ni ofisa ndani ya kampuni hiyo ya Millicom ambayo kwa sasa ni Tigo. Hayo yakizidi kuongezeka kwenye taswira mbaya zaidi, basi kiongozi huyo wa taifa bara wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliweza kutabatanisha na kusema kwamba chama chake cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeshatoa msimamo kwamba wataendelea kuweka mambo sawa na kuweza kuhakikisha wale wote waliosababisha mauaji dhidi yake ambapo hawakuweza kufanikiwa basi wanafikishwa kwenye mikono ya sheria kwenye mahakama kubwa zaidi huko nje. Bwana mkubwa Alphan Tundu Lissu amesema kwamba yupo tayari kupeleka kesi hiyo kwenye mahakama kubwa zaidi, na endapo atashindwa kupata ukweli basi yeye atatumia mawakili wake ambao ni mawakili wakubwa kama vile Bobu. Hata hivyo, Alphan Tundu Lissu amezidi kumtaja Paul Makonda kama ni mshtukiwa namba moja kutokana na kesi ambayo amekuwa akimpa mara kadha wa kadha, akisema kwamba Paul Makonda amehusishwa kumtaka kumuua kutokana na tukio hilo na baadhi ya ushahidi upo. Hata hivyo, Paul Makonda tayari ameshatoa majibu kwamba kinachoangalia sasa hivi ni kuweza kumpeleka mahakamani Alphan Tundu Lissu. Hayo pamoja na mengine basi tuweze tukasubiri kuona mawakili wa Alphan Tundu Lissu pamoja na wakili wa Makonda kuona mambo yatakuwaje. Hii ni 5 Yetu Media, bye tena mpaka wakati mwingine tutakapokuletea makala mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.